Nini? Pesa. Si unaona Kikuyu hata hataki kuongea, ni pesa tu. Wakikuyu hata wacha uone hata Wakikuyu. Hey. Kikuyu hata akiwa mgonjwa, wewe mpe pesa tu utaona amepona. Hii. Amepona. Ah, you are Kikuyu guy, hata alilii kuongea, analilia tu. Sawa, enda nayo, akae pale tu kwanza, round 2. Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi, kwani nini? Haleluya. Sasa 120 toa 50 imebaki ngapi? Si unijibu ama unataka tupigane sasa hivi? Wewe hujui 120 kutoa 50 ni ngapi? Na kwani mnataka mimi niseme hiyo? Nikupatie hesabu tena mimi nikujibie. 120 minus 50 balance ni ngapi kila mtu? Hiyo hii kanisa ni inawaka moto. Sasa watu wakiona pasta anapewa kodom na mafuta sijui na nini ingine ilikuwa hapo. Na huyu mwanamke unaona anaongea na confidence. Anaongea na confidence sababu ni agent. Sasa hizi usiku Bwana akaniambia kuna makanisa zimefunguliwa na shetani, ndio zikifungwa ama zikianguka washirika wanakuwa Christian wanakuwa discouraged. Basi Bwana amenituma nikwambie kwamba kama wewe ni mwamba, watapigana na wewe na hawatakuweza. Watapigana na wewe na hawatakuweza. Oh yes. Huyu ni Christian ama ni ng'ombe? Ni Christian ama ni punda hii ya kubeba mizigo ya shetani? How can you lie even in the church? Kusema tu tukiruka mwaka. Sasa unasema last Friday. Sasa unaniletea mtoto mgonjwa ni kama mimi ndio sana wewe. Unaokota magonjwa huku unaleta hapa. Na madaktari wenyewe hamuwaoni bure. Madaktari wenyewe hamuwaoni bure. Lakini ikifika nyumba ya Mungu, you just come assuming hapa ni kwako. Unalipa rent hapa. Unalipa stima hapa. Let us go back. Unalipa hii stima. Ukitoka nyumbani kule ulitoka, unafikiria Mungu ni nini? Ni mto. Mbona haukumuonea huko? Kwa sababu your understanding ya Mungu is so bad. So local. Mimi nilikunywa pombe na chupa ya tatu peke yake umeanza kubadilisha sound. Mimi nilivuta bangi. Ukifuta ya kwanza unakaa nayo ndani kabisa. Hata utaona moshi ikitoka. Ukipiga raundi ya tano unasikia steam zimepanda. Sababu nyinyi ni waizi. Mnakuja kuiba mbegu ya Mungu mkaiharibu. That's why Mungu amefunga milango kwa Wakristo. Kuna kitu inakuja. Inakuja kitu zaidi ya corona. Inakuja. Na itaua. Amka. Ujipange. Yesu akawaambia kesheni mkiomba msije mkaingia kwa majaribu. Kama kuna shosho ameachia watoto wake laana na inafanya kazi, what about my word? Nitapigana hata nikiwa nimekufa. Maandiko yanasema waibaji walikuwa naimba. Nguvu za Mungu zinashuka. Sasa nyimbo ziko wapi? Ni hizi mnatigiza mwili kama kwa Kadabongoman. Ziko wapi nyimbo? Ziko wapi nyimbo? Maandiko yanasema, Mungu anasema nikikwambia uambie mtu atakufa, ukose kumwambia hiyo kifo ni yako. Kunaye mtu anaweza ambia watu watakufa? Kunaye mtu mhubiri asimame hapa? Kunaye mhubiri anaweza ongea wakati Mungu amekasirika? Ama ni wapendwa, mtabarikiwa. Mbarikiwe na nani? Mbarikiwe na nani? Nikute kitu moja imetoka. You will pay the price mpaka dakika ya mwisho. I'm not happy when I see you. Hata I wish msingekuja hapa.
Hii hata naweza kodisha watu wawe wanauza magari hapa, kwa sababu kama hatutawacha legacy, kama tukizeeka tutaambia watu nini? Tukizeeka tutaambia watu nini? Tutaambia watu Mungu alifanya nini wakati wa corona? Tutamwambia watu wakati kumechacha Mungu anafanyaga nini? Hatuna. Sababu ni Christian tu kwa mdomo, lakini matendo si ya Ukristo. That's why you look like that. Hizi nguo mnavaa za takataka, za umalaya, wakora, wauaji. Hizi nguo mnavaa mnakuja nazo kwa kanisa. Msikanyage hapa Jumapili. Jumapili nitakuwa pale. Hizo takataka mtaingia nazo hapa. Take me where you want. Kufia huku mafuriko ikikuja. Don't bring nonsense here. Fanyeni matendo ya kuonyesha mumetoka kwa dhambi. Huwezi kuendelea kuvuta bangi na useme umetoka. Huwezi kuendelea kutembea na wakora. Huwezi kuendelea kufanya masturbation, kufanya takataka hizo na useme Bwana asifiwe. That's why you look like this one. Na hata Roho wa Mungu hawezi kukubali uchukue baraka za Mungu, sababu ndani yako umechanganya. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia kingdom mbili. Upande mmoja ni ukweli, upande mmoja ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Na shetani ni mjanja sana. Shetani atakupatia ufanye tu kazi na yeye, ujenge mpaka nyumba hapo. One day mafuriko inakuja, nyumba inaanguka. Fanyeni matendo ya kuonyesha mmetoka. Wewe ulikuwa malaya, wachana na hizo nguo za malaya. Wewe ulikuwa mwizi, wachana na wizi. Mimi nilikuwa mwizi, niliokokea gerezani 1989. Mimi nikawacha wizi huko. Hata kama nilitoka nikaaguka, nilianguka nikaamuka. Ni nomo. Majaribu yakija, Bwana atafungua mlango. Lakini si kama hii mnafanya. Hata hapa mnakuja hamuna hofu ya Mungu. Hamuna hiyo hofu ya Mungu. Lakini kotini mkienda mkiingia kotini mnainama, na hata jaji hayuko. Hainamagwi kama jaji hayuko. Inainamagwa jaji akiweko. Na majaji wao wakija kanisani hawainami. They are boss. Lakini nyumba ya Mungu, anybody can come and do what you want. Watu wanaingia tu nyumba ya Mungu hata hawajui ni nini. That's why you are like this. Angalia vile mnakuliwa na takataka tu. Hospitali zimejaa. Mathare kumejaa. Jela zimejaa. Na bado sasa mpaka mtakodisha hospitali Uganda, maana za hapa zimejaa. The way you are going arrogant, abusing God, mtakulana. Hivyo mnasaini wanaume walalane, mtakulana wenyewe. Na hiyo kisasi chako utawacha kimeliwa. Wale wachache mnaweza kusikia, heri mimi niende mbinguni uchi, lakini niende na wokovu. Mtu aseme amen. Niende tu kwa kaburi uchi, lakini niende na wokovu, kuliko nibabaike hapa, nibabaike hapa. Na dunia hii utakufa tu, utakufa. Utakufa, hata utakufa tu. Siku zako zimehesabiwa, unakufia hapo, mwingine pale, mwingine pale. Na heri uende mbinguni bure kama ule maskini alikufa na tajiri. Kondomu kwa madhabahu. Ishi ni gui. Why you guys mnacheza mpaka kwa madhabahu? Na sister yako amekufa juzi tu. Me, I will point you me where you want. Na ukinipeleka polisi sija mention jina lako. Mimi ni ex prisoner. Sijataja jina lako. Kama ukimtaja kesho DCI yuko kwako, umeharibia mtu jina lake. Sasa mimi nasema wewe, maana ni wengi wamepelekewa kondom. Sasa nitamuuliza kwa nini wewe? Haya, hata sikujua uliletewa.
Sometimes it is so sad. So sad. Hata imebidi mimi nimetoka hiyo TikTok.
Ole meite.
Mahali ambao hauwezi fikia.
Ole meite.
Mahali huwezi fika.
Kokonin Jehova chamet.
Mungu atakupatia neema.
Konin Jehova chamet.
Mungu atakupatia neema.
Abaibai ane.
Mimi niko na furaha.
Abaibai ane.
Mimi niko na furaha.
Nimetoka kwa TikTok sababu nimeona mashetani vile ziko hapo na sijui takataka za nani hawa maumbwa. Kuishi mkufe. Mungu leta mafuriko ingine peleke watu. This you hawa wahubiri kwa nini hawakufi? Kwa nini wahubiri hawakufi hawa? Ni wahubiri ya nini na nini ngoma ishi? Kwa nini hawakufi? Na unaona umeishi, ameishi hiyo miaka yote hiyo hivyo. Na hana hata suruali ya ndani, hana hata anything. Hiyo yote ni story, hana. Na hata kama ana kanisa, kanisa ya Kamuru, Kamuru Mukuru kwa Njenga, Kamuru kule. Na nilihubiri kwake nilipokuja Nairobi, Uhuru Park ya kwanza, nikahubiri kule Kawangware. Alikuwa na watu kadhaa. Sasa nilimwacha hapo, amesimama hapo hapo. Wale mtakuwa wahubiri, ulaaniwe na ufe kabla wakati wako. Don't mix these two things. Kama ni Mungu tumikieni Mungu. Kama ni bangi mwende mfute, mkufie huko. Kama hamjatosheka na ulimwengu wa mataifa, kaeni huko. Wacheni kusema Bwana asifiwe hapa na bado mko huko na takataka hizo. Na hata amuogopi, hata nimetoka, msiweke kitu yangu kwa TikTok. Don't put anything. Wacha wale wenye kuweka wakate waweke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata hii mafuriko naomba Mungu irudi tu, ifagie watu. It is so sad. Kisasi kibofu ambacho hakina mwelekeo. Kinalala mpaka watoto wanalalana, wanalalana watoto kazini wanalalana. I wish Mungu lete radi itupige zote, hata mimi kama niko kwa mikono yao. Mimi si msomi, please don't wait me for English. Mind your own business, but I'm rich man. I'm 71 years. I have a small baby. Whether I get another, mother will say, we. Sasa hawa wote natoaga mapepo. Toka pepo, toka, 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 sitatoka, utatoka. What is wrong with you? You are unbelievers. You are not believers. Take me where you want. Nyinyi ni waongo. You lie. Hakuna wakati Yesu ataingia kwako na ubaki Kamau. Kenya imevamiwa na kila nchi. Every country, hata wa Nigeria, wa Ghana, wa Uganda, everybody is coming to Kenya. You value your dollar, your shillings and our shillings? Stop nonsense. Mnakuja kutabiri sijui rais atafanya nini. Mama yako rais ni wa kwenyu. Tabiria rais wa kwenyu Nigeria, wakora hawa. Guishi. Tabirieni ma Nigeria wenyu na wa Ghana. Sijui umeoneshwa Kenya, oneshwa mama yako. Stupid. Don't bring nonsense here Kenya. I'm the commander. Kila mtu akiamka, I saw Kenya. You saw your mother. I saw president. Yeah, I saw president. Angalia mambo ya Museveni. Silete kisirani hapa. Kila mtu anaamka sijui Kenya kuta nini. What is that? Nini hiyo? Hata wa Ghana. Wa Ghana, hata wa Nigeria wakora wako huko. Mnakuja kuvamia hapa Kenya. Na nyi wa Kenya ni kama mmerogwa. Ni kama mmerogwa sijui ng'ombe za wapi. Hamtaki mtoto wenyu hata mmoja. Akija Mnigeria mnatetemeka, Kenya Benny Hinn mnaanguka anguka. Basi nimeangusha wazungu. Nimeenda huko nikaangusha wazungu, nikawaangusha wazungu, nikawaangusha. Come on. Nikaenda Mexico nikaangusha, wakasema huwezi fanya bila kuangusha, nikasema no. No, no, no. Nyinyi wahubiri respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na huna hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh?
Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID. Hii si kanisa. Na kama ukitaka kujua, angalia haiko wapi kijiji hapa, wapi soko hapa, soko. Na Mungu amekuleta hapa, ana kusudi na wewe. Wewe si mtu tu hivi unafikiria, ni vile akili zako ziko na ujinga. Wewe si mtu hivi unafikiria. Wewe toka all the way from Kitengela, utoke all the way from Loilo, utoke all the way from Kikuyu, then you go for nothing. No. Kuna kitu Mungu anataka uachane na hizo ujinga zako, maana ameangalia roho yako, na ndio Mungu anakupitishia kama Daudi, anakupitishia hapa, anakupitishia hapa. Saa zingine unakuta mambo ni magumu, kwa sababu Mungu hatumiagi watu wa kawaida. Mimi si wa kawaida, mimi si wa kawaida. Na ndio Mungu anataka, amekutoa all the way, amekutoa huko kwa hizo, Bwana asifiwe, za uongo. Na ukija hapa nataka nikuibie nyimbo hizo hizo za huko kwenyu. Hiyo nimekataa. Tunasemaga kwa Kikamba ninalea. Ule msichana alisema ati ametumwa na watu wa government. Wewe minister, wewe ni mjinga wewe. Wewe tafuta lika yako. Mimi nikinunua hii kiwanja uko shule. Hata kanisa kama hii mnataka mguse hii. Hii shikari gusia nako. Eh? Nini hii sasa? Title deed ilitoka wakati wa Moi. Ikakuwako wakati wa Kibaki. Wa Kibaki. Ikakuwako wakati wa Uhuru. Sasa hii serikali yetu ndio imekuwa sasa ati ICC. Na sisi serikali ni ya UDA. Wanauliza sasa, wakati serikali imekuja kwa mikono ya waokovu, ndio sasa hii kiwanja inaonekana makosa. Si mnijibu ama muje mchukue tu. Mimi siwezi bebeleza kama ni ya Mungu. Kujeni bomoa. But you have to respect God. I swear before God, Mungu ataheshimiwa. Ataheshimiwa huyu Mungu. Kama hamwezi hamisha Lang'ata mazishi, mjenge hoteli hapo. Kama hamwezi hamisha makaburi ya Lang'ata, mjenge hoteli. Hii hamtahamisha. Hata nikaenda leo, hii hamtahamisha. Na itawakula na ikule wajukuu wako wote. Wale watu wote wana mashamba makubwa ni hawa hawa watu walikuwa kwa government. Mtu anaeka 10,000. Atakuja mtu mmoja, rais mmoja atakayezaliwa hapa Kenya. Naongea kama mtume, siongei kama pastor. Atakuja ataki kujua ulitoa wapi hizi maelfu zote, na wengine hawana hata choo. One day, one time. Sababu mnachokoza Mungu. Mnachokoza Mungu nyinyi wa Kenya. Mnachokoza Mungu. Kama hata mwezi fikiria nilitoka jela, nimeua watu, nimeiba pesa, nimefanya kila kitu, nimetumwa nihubiri kama Paulo, then muje kunichokoza mimi. Nitaachilia kitu, hamtaamini macho. Nitaachilia kwa nyinyi wakubwa tu. Take me how you want. Mimi hata ukanifunga kamiti, najua mahali nilikuwa nalala. Tena niambie mtu hapa ni yangu hapa. Shimo la Tewa hapa ni yangu. Naivasha hapa ni yangu. Yes. Lakini acheni Mungu aitwe Mungu. Respect God. Respect your mother and your father. They paid a lot to bring you up. Heshimu baba yako na mama yako sana. Na uheshimu mtumishi wa Mungu. Hata kama ni kadogo, as long as anaongea mambo ya Mungu na watu wanaponywa. Ala sio hizi nitazituma kwa wake zenyu. Nitatuma hizi vitu kwenyu, nitazituma. Kama ni hivyo mnataka hivyo basi ndio mjue nasaidia watu wengine. Wait and see. This is too much arrogant. Who are you? Watu wanakufa, angalia vile watu wamekufa. Angalieni Kenya nzima haijakuwa kama sasa.
Maji ndio hiyo inapeleka watu. Accident haijakuwako Kenya, accident kama hiyo. Watu wanakufa kama maji. Na hapo hapo tena madaktari ndio wanagomea hapo sasa. Hii ni mapigo. Kuhani wenyu ametoka kwa ofisi. Mlinajisi kuhani, mkamtukana, mkamtukana, akaondoka. Wakenya, you have to repent. Wait and see. Just a minute. Wakenya mtatubu. Kama mtatubu mtajua. Wale mko kwa tu nyumba peke yako kama wasimu, enda uweke hii kitanda hapo kwa kitanda ya upande wa nini. Mzee analala pande gani? Analala kwa mlango. Simeni wala kwa mlango. Sasa wale kina Jeni, Jeni yuko wapi? Sasa Jeni hii sababu unless huyo shetani kwa uende uweke kwa nini? Kwa kitanda ya upande wa mlango. Uongee naye. Unaweza muita Mwangi Njuguna na uwekelee mkono hivi. Sweetheart, I'm missing you.
It is bad manners to sleep for 8 hours in a rental house while the owner of the house sleeps for 3 hours. Shame on your head. Ati mimi usingizi yangu hata nikiamka kwenda washroom usiku haikatiki, nitaenda tu kwa usingizi yangu na nikimaliza narudi, nitachukulia usingizi. Shetani ashindwe fululizo. And you think you are a champion of sleeping.
Huyu mzee amekuwaje hapa? Kwa nini huyu mzee amekuwako? Kwani security, niliwaambia sitaki wazee na sitaki watoto hapa. Amekuja na nani huyu mzee? Eh? Huyu mama huyu. Eh? Sasa alikuwa jana anafanya nini kwa kesha? Eh? Mtafanya hapa Shakahola. Sasa mzee kama hii baridi ataweza na wapi? Wewe ndo kalale. Alala wapi? Na muwe na orders please. Mtaletea kisirani hapa tu. Alala wapi? Wewe na mizigo yako peleka yeye alale huko. Unataka kuolewa?
Eh.
Wangapi wajaoa? Haya, umepata we. Haya. Haya, gai. Watatu wameinua mkono eh. Okay, peana namba yako. Namba yako ni ngapi? 07.
Tutaonana naye kando.
Mtaona vile nitafanya na hutajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi. Sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamjajua, mimi si pastor, mimi si bishop. Si wananionea? Sababu mimi sitengenezagi title deed. Watu wa lands walipitisha. Nilipoenda kusearch wakasema iko sawa. Hii title deed iliwekwa kwa Kenya Gazette. Ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na Railway all those 20 years. Hawajaniuliza. Minister moja alisema aachiwe Ng'ang'a. Basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenyu. Kujeni kesho boda boda. Come tomorrow here. Kuja kesho. Nini? Alikuwa ako Michuki. Alisema serikali itakung'oa meno na ikwambie ukachukue bidhiri. Si mimi. Me am a man of God. Kisirani Jehu. My blood muta, you try. Na sina bunduki. Lakini Mimi ni spiritual controller. Wana Kenya, wachana na mimi. Edeni kwa Benny Hinn. Chezeni na Benny Hinn. Nimemaliza hiyo. What is this now? Sasa sitahubiri sababu ya watu tu kukaa kwa serikali mniletee kisirani. Si mnifuge mnipeleke Kamiti nitoke nikiwa mwizi tena. Kama hamwezi kutabua hii kazi nimefanya tangu nikiwa na mkokoteni. Mnatabua Kipchoge amekimbia. Mnatabua Kipchoge, mnatabua ule mtu alipigana ngumi. Mnatabua ule MP sijui alipigania uhuru. Mimi nilitoka na injili hii gerezani, mtu ajui kusoma na ni mwizi, nikafika hapa leo. Jameni, hata kama mko na wasimu, what is wrong with you? Simuache mimi nimalize kazi yangu. Kuna kitu kinakuja. Nimemaliza hiyo sababu mliongea na mimi nimeongea. Take me where you want. Kwa nini haukui kiroho? Kwa nini hamkui kiroho? Kwa sababu wewe si mwanafunzi. Watoto wako wamesoma baby class, wakaenda wakaenda, wako university, wametoka, wewe umewasomesha bado uko hapo tu. Bado uko hapo tu. Chako tumaini sina na wala hautapata kwenda zako. Nigua ni muthatu muno nundu saingi mulete ya kinene. Kufa. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafuga kanisa, si muje mfuge. Si mfuge. Mfuge. Stupid. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni akumtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuongezea pesa zingine. Hii TikTok imeharibu. Mnaongea sana, too much. You talk so much. Naona mnaongea ni kama wasimu, ni kama tamu ya guruki. Ni kama mumerogwa. Angalia vile mnakufa. Angalia vile mnapelekwa na maji. Angalia vile mnakufa, just kukufa tu. Kazi ni kukufa tu. Watoto wadogo mnakufa. Na mnaenda kuzika ati Bwana amemchukua. Mungu achukue mtoto apeleke wapi? Ukakae na Musa, ukakae na Haruni, ukakae na Elijah, ukakae na nani? Hiyo biguni. Mungu achukuagi watoto wadogo. Hiyo ni kuuawa na shetani. Take me where you want. Siku za mwisho maasi inaongezeka. Watu wamekosa hata utaratibu wa binadamu. Kwa nini mnalala na kazi zenyu? Kwa nini mnalala na kazi zenyu? Kwa nini mnalala na wanawake wazee? Huyu mwanamke alala na baba yako. Kwa nini mnalala na wanawake wazee, vijana? Then useme mnakufa, mtakufa. Kukufa mtakufa tu. You'll go. Inasema people, they don't reach God because of their prematurity. Prematurity. Maturity, pure. Eh? Prematurity.
Immaturity.
Immaturity.
Im.
Eh?
Immaturity. I M M A T U R E.
Huyu naye sasa. Sasa una hiyo yote umespend ya nini? Mimi nimekuuliza. Watu wa Kizungu mpaka mtuambie hii kwa Kizungu inaitwa hii, kwa Kiebrania. Anyway, amesema immaturity. Sio prematurity. Basi naweka wrong, nasemaga prematurity. Anyway, wewe utaelewa tu. Shetani hataki maneno mengi, just one word to trick you. Babe, sweetheart, you have not told me your secret. Samson, babe, hujaniambia. Mapenzi iko kwa shetani. Mapenzi ile ya kuchoma iko kwa malaya.
Mapenzi ile iko hot cake ni ya mpango wa kando. Mpango wa kando ako na mapenzi. Eh? Hata ukiwa nayo unasikia ni kama eh? Lakini ndani yake ana kasidano, atakutoboa, atakuweaken maisha yako. Shetani ni wa hiyo mapenzi, anahubiria mtu, si mnaona utakuwa kama Mungu tu, hata huwezi kukufa. Devil is a liar. Anabadilisha yale ya Mungu, analeta yake. Saa hizi wanaume wanaoana na wale watu wasomi. Don't tell me about man education. Man education is demonic, it's nothing. Wamekubali wale wasomi, doctors na professors na whoever, wameside GPT, men to marry men, men to marry dog. Hawajui. Kuna watu hawajui, they don't know, hawajui. That's why I'm here as a testimony. I was in prison for 20 years. I'm among the best preachers in Africa. Hata Mungu asiponiongezea hiyo, niko naye natosha, nihubiri nayo na nishuhudie hiyo tu. Kama nimeona milioni 1 kutoka kwa mkokoteni. Mtu yote mwenye pepo, mwenye pepo minister. Oh, minister. Minister ulitahiriwa lini? Unajua nyinyi mnaogopa wachawi tu. Sisi ndio kisirani kuliko wachawi. Sisi. Haiya. Unaonekana mpaka kwa nyumba yako. Angalia vile umesomesha watoto wako. Angalia vile unahangaika kwa sababu ya watoto wako, lakini kwa madhabahu yako hauna hofu. This is what disqualifying you. Disqualifying, disqualified.
Disqualify.
Nielezee na wewe kizungu zingine mko nazo na hasa amtumii.
Disqualify.
Ulitumia lini hiyo kizungu?
Disqualifies you.
Disqualified.
This is what disqualifies you.
Eh?
This is what disqualifies you.
Disqualifies, disqualified. Kwani ni past ni tense? Ngoja ni
Present continuous.
Eh?
Present continuous.
Hai. Disqualified.
Hiyo ni kitambo.
Eh? Disqualifying. Disqualifying. Eh? Simu nisaidie hata mjaenda Amerika kizungu mko nayo tu ni kukaa nayo tu. Ah. Hata ndege utaingia, hata hujaingia ndege hata kwenda Uganda na kizungu yako yote hiyo. Ah. Hata mnanisumbua bure. Discord. Wataenda wakwambie tulikuona kwa TV. Tulikuona kwa shetani. Eh? Mimi ni shetani niko hapa CBD. Saa hizi napigana na maminista. Wewe huko Kawangware, huko Kawangware ama unakaa wapi? Unakaa wapi? Mimi sikai huko. Eh? Huko Umoja tu, huko Mukuru kwa Njenga na mimi ndio mnaita shetani. Nyinyi mnalipaka stima huko. Sasa anakuambia mimi ni shetani. Mimi niko hapa just one step unaingia unaenda airport. Sasa mimi na yeye nani yako kwa shetani? Stima hamlipi. Hata maji nilisikia mmewekewa mita za free huko ndani. Atawezana na hii baridi hii. Kesha hapana ya wagonjwa, wagonjwa kwenda hospitali mkaombewe huko. Kesha sitaki kuona wagonjwa hapa. Kesha ni sisi, mimi nataka kuomba. Wagonjwa mkuje Thursday. Kama utakuja Thursday ukuje kesha, utajipanga mwenyewe. Kesha hapana siku ya kuombea wagonjwa. Kesha ni ministers, hata mimi nataka kuomba. Wagonjwa nimesema muje Thursday ama Jumapili jioni. Finished. Hamwezi tu kuamka tu mnipange mimi. I'm the order here. Nimesema kesha twajifundisha kuomba na tuombe. Finished. Wagonjwa shika njia kwenda Kenyatta. Umetoka out of season. Kama we ni mgonjwa toka saa hizi.
Mgonjwa, uliza jirani yako kama ni mgonjwa. Muulize na kabila yako, wewe mwau. 26 years. Mwanaume ameoa wanawake wanne. Sijui kama wewe ni Mkurino. Wewe ni Mkurino? Na si ni huyu? Si ni wewe? Wewe ndio ulipaka nini mafuta? Si wewe ulipaka ule mafuta? Si yeye? Si wewe? Nilifikiri wewe nikwambie hiyo usilete hapa mafuta ya kifua, wewe jipake mwenyewe. Hiyo ya kifua wewe jipake mwenyewe. Siku za mwisho maasi itaongezeka, upendo wa wengi utapoa. Saa hizi kanisa, hata wakati alipokuwa hai hamkumsaidia, mlaaniwe na mufe kabla ya wakati wenyu. Mnamfanyia mazishi makubwa na ameishi na shida, hata simu haukumnunulia kasimu, lakini akikufa ndio mnaenda kupelekea yeye na masaduku. Tisaduku peke yake ilikuwa, saduku peke yake ilichukua hii na harambee. Tutakuwa na harambee, Tutakuwa na harambee ya maziko, na hiyo harambee yote, hiyo pesa ni mkule. Watu wanatoa pesa, hiyo pesa yote ni mubaki nazo. You killers. Mnaomba watu wakufe ndio mubaki na pesa. Hiyo pesa yote ilitolewa inaenda wapi? Na akiwa hai hamkumsaidia huyu, akiwa na damu ni mikora kabisa. Kuvalisha suti, au kuvaa suti uvalishwe kwa sanduku. Wangekusaidia uvae tu kuone nayo ukitembea. Wangekuja na hizo magari tukuone nazo. Sasa unakuwa wanakuja na magari zinajaa hapo, na ni waongo wakora hawa. Mnashikania na mpigwe picha. Ngoma hizi tumiti ici ni ngoma ciana kuizi. Simangepanda maua kwa hiyo kaburi yake, maua na madizi. Sasa mnaweka tu maua tumekauka, mnamkodea. We ICC, tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Nataka kama ni lika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC anasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja title deed ya 1980 ikatoka 1992, 93 niko ndio nimetoka jela, ikatoka 1999 nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi ni uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed. Hallelujah. Hey, tell your neighbor, neighbor. Can I prophesy? Prophesy nonsense. Take me where you want. Take me where you want. What do you want? Are you okay? How old are you? Una miaka ngapi? Eh? Eh? Eh?
69.
Mtoto wa shule. Hata niliona mwingine hapa analindwa na vijana 10. Hapa Nairobi vijana 10. Kwani huyu Mungu hanaga askari zake? Watu 10. Ah, we mama, hata wewe uko na wasimu yako hiyo. Watu 10. Utaona mhubiri anaongea na ni Murang'a kwetu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hata mkalimani na shida kutafsiri na ni Murang'a. Na ni Murang'a. Na hakuna mtu mwingine huko ati asikii Kikuyu. Praise the Lord. Hallelujah. God says yeah. Excuse me, sijasikia hapo.
Na ni Murang'a kwa sababu hataki kutoka Amerika, anataka akae standard ya juu. Hata hapa kwetu utaona wanaongea Kisugu na ako na haria gari ile atapeleka hapo. Si sinafanywa huku hizi sinema hizi za nini za Revival Spring whatever. After si hapa kwa hoteli iko hapa, si utoke uone ni Prado. Prado ni gari ya mtu kuwa hajui Kiswahili hata kuomba maji. Hai. Kwanza angalia meno yako iko na maragwe. Kiburi tu na